Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jumaa la mwisho la Malanti. Inshallah iwe ndio jumaa la ufunguzi wa Ramadhani. Kwa namna utakavyoliaga hili Ijumaa ndivyo utakavyolipokea Ijumaa la Ramadhani. Mwenyezi Mungu atutakabalie majuma yote. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awasahilishie katika matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa deni zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wamezokatana Mwenyezi Mungu awajalie waungane. Waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya wachangia kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufaidika na kufuata. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo ni malengo ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuwekea Ramadhani alituelezea ndia nzuri sana, na hakuna maelezo mazuri kama maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kufaradhiwa ni kule kule, wao walifaradhiwa kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, sawa ni binadamu, sawa ni jamadati, miti na majabali, sawa ni hayawani. Lakini hapa ndipo muhimu, la'allakum tattaqun, lengo na shabaha mupate wikaya, kinga. Saumu imewekwa ni kinga, kinga ya mwili, kinga ya moyo, ambako hapa leo tunataka tuulizane, je, si twazifikia hizi kinga mbili? Mwenyezi Mungu ametuambia lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, ni hakika mukitazama Ramadhani kama alivyowekea aloiweka Ramadhani, mutapata kinga ya mambo mawili, kinga ya moyo, na ndiyo kinga muhimu. Si kukukinga kwamba moyo hautopata kufanywa operation, la, moyo wako utaweza kuwa ule yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo ambao kwamba umesalimika siku ya Kiyama, hauna matatizo yoyote ambayo kwamba yahesabiwa ni matatizo ya moyo siku ya Kiyama. Yule mwenye blockage leo lakini hayateta na mtu, hayamdhulumu mtu, hayamsengenya mtu, hayatukua haki ya mtu, hayamnyanyasa mtu, hayamtukana mtu, hayamvundia heshima mtu, Kiyama huyo qalbun salim. Yule ambaye kwamba hajapata hata heartbeat, hajapata hata taka au hajapata hata one blockage katika moyo wake hapa, lakini una chuki, una kibri, una hasadi, una wivu, una kinyongo, una utesi, una matukivu, huyo moyo wake siku ya Kiyama sio salimu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupenda sisi ummat Muhammad, wale waliotangulia hawakuambiwa la'allakum tattaqun, lakini sisi tukaambiwa kwamba mwezi wa Ramadhani, saumu ya Ramadhani, wewe ukiwa utaiangalia kwa namna alivyoiweka yeye Mwenyezi Mungu, utapata kinga hizi mbili. Kabla sijaingia, nataka nitoe mifano miwili. Tukadirie wewe Umepigiwa simu Nairobi, ukaambiwa bwana, kuna pesa zako, kuna milioni 100 au bilioni 100, njoo uchukue. Ukaingia ndani ya treni, lakini umetewa tikiti wewe first class, ingie mahala first class, lakini ukaenda ukaingia kwenye treni, treni yenyewe umeingia kwenye kule kwenye watu wengi, economy third class, walevi hapo, fujo hapo, kisha treni enda huku, wewe ukapata siti huangalia huku, lakini treni enda wapi? Nairobi. Utapata misukosuko mwishowe, lakini utafika kwa yale malengo waliokuwa waendea. Fujo, hakulaliki, hakusemeki, huyu mara kutapikia kwa huku, huyu mara kupigia kelele kwa huku, na wewe ulikuwa umekatiwa first class chumba peke yako ulale. Tutakwambia ni matatizo ya muda, lakini baadaye ukishakufika Nairobi, mume ni wewe, ndio kupokea cheki cha bilioni 100. Lakini wewe umepigiwa simu kuna bilioni 100 zako Nairobi, ukaingia treni first class laendao Amu, takwambia umpoteza wakati. Mahala pazuri, sehemu nzuri, AC nini, lakini huko uendako hupati chochote. Natija yake ukweli, umelala ndani ya treni, ukiinuka uiona bahari Amu. Huku ni Amu, si Nairobi. Sasa kuisha. Mfano huu nakusudia kitu gani? Nakusudia ule yoyote ambaye hatoangalia mimi niko wapi, mimi napata shida gani katika saumu, mimi napata shida gani katika njaa, akaangalia natija ya baada ya saumu. Wewe usiangalie umekaa mahala gani, umeketi na watu gani, uko kwenye wedha aina gani. Angalia mimi nikifika nimeahidiwa kitu gani. Na pengine yule alikuahidi Nairobi aweza kuwa mmajako tu, lakini angalia ile ahadi yatoka kwa nani? Allah, ambaye yeye ndio Mtume swalla sallam aliyotuelezea kwamba yule mwenye kufungua, anayefunga, basi ana furaha siku ya kukutana na mimi. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayemlipa mimi. Amali nyingine, amali mbili tu katika ibada, subira haijulikani malipo yake, saumu malipo yake huwe anaoyalipa. Kazi zote zimewekewa walipaji, ila saumu kazi zote. Wewe bwana, pesa yako utapokea kwa fulani, lakini bosi akwambie wewe bwana, pesa zako ndo tukue kwangu. Walillahi almathalul a'la. Usifananishe Mungu na bosi wako. Sura bosi wako atakavyokuwa mkarimu hawezi hata kufikia sijui 000 ngapi pasenti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani kufananisha, lakini ni kukuweza kuupa taswir, mfano wewe uelewe kwamba amali nyingine zote ushaekewa wewe, utalipwa kadhaa, utalipwa kadhaa, ila saumu akwambia wa ana ajzi bihi, mimi ndio nitakayelipa. Lakini ni saumu gani ambayo atailipa Mwenyezi Mungu? Ni ile ambayo kwamba utaifunga aitakao Mwenyezi Mungu. Leo niwaambie hapo, kusema tu ni juma la mwisho, hatupati tena juma kwa ule atakayekuwa Mwenyezi Mungu amemkundulia uhai. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima tufikie Ramadhani. Kuna watu hivi sasa roho zao zaturibika, tamani iwe ni yeo kuangalia mwezi. Kuna na watu ya Ramadhani tayari, mapema. Subhanallah. Lakini nikwambia kitu kimoja, kwa kadiri ya kuisherehekea wewe Ramadhani, Ramadhani ya kusherehekea kiasi unavyoifurahikia Ramadhani, ya marhaban ya shahra Ramadhani, ya marhaban na Ramadhani, fulani ngasi hapo uko duniani, na yule haya tena hakuna, haifai hili, haifai hili. Na Ramadhani nayo sema salala, ntamani ingefika fulani angekuwa kaburini. Mmefika kwa watu ambao kwamba hawajui hata kunipokea, hawajui hata namna kunisherekea.
hawajui hata namna ya kuniadhimisha, hawajui hata namna. Ndiyo hali. Mfano wa pili, wakati ule tajiri umjua wewe ni tajiri, tajiri ule ambaye kwamba wewe wamjua ni tajiri, na wengi sisi pengine hatuwajui matajiri, manake kullu tairin ala ashkalihi taqa, kila ndege huruka na mfano wake. Matajiri watajua na wao kwa wao. Swahili kwambia turufu enda kwa mtezaji. Lakini ule wewe umjuae huyu ni tajiri, baada ya kumjua huyu ni tajiri, ukamjua baada ya ule utajiri si nkingili. Wewe maana nkingili? Maana kuna watu matajiri lakini senti zihesabia mfukoni. Yeye hana kuangalia ni ngapi mimi nimetoa, yeye muhimu yeye ametoa. Kuna watu jamanini wapenda kutoa na hawaogopi kutoa. Sasa akuite wewe, akuite ndo haya, kunani, ingia huku. Ukiingia chumbani senti mwanzo wa chumba mpaka mwisho wa chumba. Hisabu muhimu, usitukue tu, hisabu utakazo tukue, hisabu utakazo utukue. Nitachoka, utasema namna hiyo. Umechoka tabani, lakini wewe uko kwenye nini? Kwa nini usikatize? Kwa sababu wajua kila unazozihesabu za nani? Zako. Kwa hiyo hata nichoke, lakini najua mimi napata kitu gani. Kila nikihesabu sana nitapata nyingi sana. Tukiangalia Ramadhani, kwa namna nitakavyokusubiria mimi ndivyo mpatavyo. Lakini mmoja amehesabu, oh, imeisha choka bwana, hata hizi hizi nimetoka. Amenyimwa, amejinyima. Huyu amenyimwa, amejinyima. Ndio wengi katika sisi twajinyima sisi wenyewe. Na ndio Mtume SAW sallam akatwambia, waman hurima khaira faqad hurima khairan kathira, mwenye kukoseshwa khairi ya Ramadhani, na hakuna kukoseshwao, ni yeye mwenyewe hujikosesha, amekoseshwa khairi kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea Salman al-Farisi, aliwaandaa maswahaba ilipofika siku kama hii siku ambayo kwamba sisi tunayo, lakini ilikuwa ni mwezi 30 wa Shaabani. Ili kumuandaa yule ambaye kwamba amekabiliwa na jambo kubwa, ni muhimu muelezee, bwana, wewe enda kwa operation nini na kadhaa kadhaa kadhaa, wewe enda kwenye, sisi tuenda kwenye uchaguzi, uchaguzi huu umuhimu wake kadhaa kadhaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba akawaelezea kuandaa sasa, ayuhan nas, ayuhan nas, enyi watu, mimi nina message nataka kuwapa. Qad adhallakum shahrun adhimun, umewafinikeni nyinyi, manake umewakurubia kuja kwenu nyinyi, kuingia kwenu nyinyi mwezi mkubwa. Nataka tusiliangalie hili neno mwezi mkubwa kwa mtazamo wa mimi Izudin nimesema mwezi mkubwa. Tazama alosema mwezi hunu ni adhimu ni nani, na wewe utautukulia ni adhimu kwa kadiri ya kumjua huyo alosema shahrun adhim. Fungamano lako wewe na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fungamano lako wewe na maneno yake. Tofauti haiko katika ile lugha, tofauti iko katika wewe kumfahamu aliyoizungumza hii lugha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sisi kwamba umetukurubia kutuingilia sisi mwezi mkubwa sana, shahrun mubarakun, mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake. Wengine mtu aweza kuuliza, mbona matumizi tunaotumia ndani ya Ramadhani ni mengi na tumeambiwa tuna baraka? Suala, wajua niwaambie, kuna watu Ramadhani aina mbili. Kuna watu hufuturu, ile futari anaofuturu Hufuturu ni futari ya mlo mmoja. Kuna na watu hufuturu ndio breakfast, ndio dinner, ndio lunch, ndio dinner. Kwamba yeye bwana mimi sijala bwana, mbona tulie chakula kidogo tu. Ataka kulipiza futari yote, ataka kulipiza chakula chote katika futari moja. Lazima ekonomi yake itakuwa juu. Lakini wewe uliokuwa umepunguziwa hii Ramadhani ili upunguze chakula, niwaambie Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hodari, hakuna jambo lake ambalo kwamba waweza kulitia kombo. Ni mimi na wewe hatukulifahamu. Ilipokuja Ramadhani, mwanzo ilikuja katika kipindi cha joto, na Waarabu Mungu amejalia kila joto likija kwa wao, tende huzidi kwa wao. Tende na baridi hazipambani, tende hupambana na joto. Ikawa Mwenyezi Mungu amewekea tende ni nyingi ili wapate kuwa kitakuwa ulaji wao ni kupitia katika tende. Kwa nini? Kwa sababu anayekaa na njaa sana, kitu cha kwanza kinachopotea kwake yeye ni sukari. Wate kwamba sasa kumeingia maradhi ya sukari, lakini kawaida kitu cha kwanza kwa mwanadamu akikaa na njaa kinachoteremka ni sukari. Na ndio kaona wewe hata mtoto anapozaliwa tumeambiwa ni sunna ima umlishe tende au asali. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto akitoka tu tumboni, kitu cha kwanza ambacho kwamba kimepungua katika mwili wake ni sukari. Subhanallah. Tunaona mtume alikilisha tu. Alishi tu. Alikuwa ameshaelimishwa ahitajia kitu gani. Sasa tukaekewa ile tende ili tu boost ile sukari. Mbali ya kuwa hakuna kitu ambacho kwamba ni sariul hadhmi cha kusaidia wewe kwenye digestion kama tende. Mashini imesimama kwa muda mwingi. Usiende ukaipambanisha na mahindi tu na maharago. Mando tumia sukari. Kuna watu huiangalia sambusa kwa kuiadhimisha kuliko tende. Akaona mimi nikishika tende sambusa itakwenda kwa mwingine, mwatie. Hoyo ndio kutia ni farumu tu, haina faida yoyote. Wewe kula kitu ambacho kwamba kitakuwa ni afia kwa mwili wako. Sasa tunapotukua kwamba Ramadhani ina gharama, ni sisi tumeiwekea gharama, lakini Ramadhani haina gharama. Ramadhani imeletwa kutupunguzia sisi gharama. Wewe ulikula mara tatu sana, alaye Ramadhani mara mbili, ni futari na nini daku, lakini wewe kila saa wapenda dona dona, lazima kwako gharama zitakuja juu, na si dona dona moja. Wewe angalia ile maida, ni ile iliyoambiwa takunu lana ida li awwalina wa akhirina. Maida imejaa, kumbe huyu wewe kila ukila vitu tofauti tofauti za pijana. Sasa masukari na machumvi, mandimu na mapilipili za pijana, ndipo pale ikakuburisha maradhi bila kujijua. Badala sumu tasihu, tumekuwa sumu tamradhu. Sisi tunatakiwa tufunge ili tupate afya. Sisi tukifunga twa wagonjwa. Bana saumu mara hii lile jua, atasingizia jua, atasingizia baridi, atasingizia kazi, hasingizii kula. Kumbe alifeli katika kula. Hakuwa na program maalumu kwamba mimi nitajipangia Ramadhani hii ni nitaka inshallah niwe strong katika afya yangu. Mwenyezi Mungu hawezi kutupangia saumu hiyo ni maradhi, la hasha. Lakini sisi namna ya kuenda na ile saumu ndo tujipangia maradhi. Hatuendi kwa mfumo tuliowekewa, twenda kwa mfumo tuliojiwekea. Na utakuta hii hadithi nikiisoma namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhimiza kila mmoja aweze kumfanyia mwenzake katika Ramadhani, hata kama kwa ubaya watende. Kusudi usiwe na hamu ya kujishibisha, kuwa na hamu ya kujitononesha siku ya Kiyama. Leo utamsikia mtu kwambia mimi mwenyewe hazinitoshi, ana futari tatu. Shahrun mubarakun, mwezi una baraka, kubarikiwa katika ibada. Roho wazapenda kuya misikitini mapema. Kuna watu hawajui kukaa msikitini ila Ramadhani, alhamdulillah.
Kuna watu hawajui kushika mswahafu ila Ramadhani, alhamdulillah. Kuna watu hawajui kutoa sadaka ila Ramadhani, alhamdulillah. Kuna watu hawajui kutoa sadaka ya kilima chema ila Ramadhani, alhamdulillah. Tamsikia tena pengine kukwambia kupe bahati yako wewe Ramadhani ingekupaka wewe, alhamdulillah, mubarakun. Kuna watu hawezi kujizuia na maasia ila Ramadhani, alhamdulillah. Umeona kwamba ni shahru mubarak. Hivi kuna watu lakini husikitika, kipindi kimeanza na Ramadhani yaja, kipindi tena kimefika mahala tamu, la haula wala quwwata. Akuetea Mwenyezi Mungu hii Ramadhani bora wallahi kushinda hicho kipindi ukitazamacho, kushinda hiyo tournament uifuatiao, kushinda hono mtezo utakao, kushinda hiyo biashara uitakayo. Wallahi la ungejua hii biashara ya Ramadhani ya kufanya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, hungethamini kitu, hungekisikitikia kitu. Wako watu ni sisi kwa sisi, tuko wengi na hatujuani, lakini ndiyo hakika. Tia azma sasa, vipindi vyako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, tournament yako wewe na Mola wako. Hakuna tournament itakao kukufaa ila ya wewe, alaka yako na Mola wako, alaka yako na Qur'ani uloletewa, tuloteremshiwa mimi na wewe. Lakini nyingine zozote, bali utawakimbia watu hao, bali utawatukia watu hao, ambie hey, wewe ulikuwa ukipenda sana vipindi vya Kituruki, nenda kule wale Waturuki wale wenye vipindi wale motoni, nenda kawaangalia live. Ya Rabbi sitaki, si ulikuwa wataka duniani? Na wengine kwa kusingizia kwambia kuna musalsal wa Sayyidina Umar, sijui Sayyidina Uthman, sijui musalsal huko ndani ya Qur'ani. Huyo Sayyidina Umar utampata kwenye Qur'ani, huyo Sayyidina Abubakar uko ndani ya Qur'ani. Shika Qur'ani. Nini? Ana uraibu, hawezi kukosa TV. Sasa nikisingizio mebadilisha hichi oketa hichi. Wewe na Qur'ani mpaka lini? Hata Ramadhani wewe huna musalsal ya Qur'ani, huna nafasi ya kuishika Qur'ani, huna nafasi ya kuisikiliza Qur'ani, huna nafasi ya kueleka na Qur'ani. Wakati gani wewe utaeleka? Fihi laila, ndani yake kuna usiku. Katika Ramadhani kuna usiku khairun min alfi shahr, huo usiku ni bora kuliko masiku miezi alfu. Laila, hakusema ni laila fulani, usiku fulani. Kila usiku katika usiku wa Ramadhani ujue kuna usiku ni bora usiku kama huo ukiwa wewe utaupatiliza kwa ibada kuliko kufanya ibada ya miezi alfu. Miezi alfu ikawa tukadirie kuna mtu umekaa ufanya ibada ya miezi alfu, na mtu akafikiwa hono usiku uliotajwa na Mtumi akafanya, huyu ni bora kuliko ule alofanya. Khairun, hakusema ni sawa, ni bora zaidi. Ila tu kazi ipo kwamba ni usiku gani hakuutaja. Kwanza niwaambie ndugu zangu, ile siku ya vunja jungu, sio twaita vunja jungu au Mombasa waitaiye mfungo, ile siku ya mfungo, ile siku ya kuangalia mwezi, ule usiku, siku ile sisi twenda kuangalia mwezi, kuna watu waenda mfungo. Uyuwe usiku kama ule, Mwenyezi Mungu huwa ana nadhara, huangalia waja wake. Ile magharibi, ile mwezi kuandama na kuna scan Mwenyezi Mungu huifanya kwa waja wake. Waman nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhibuhu abada. Ya salam, ya salam. Atakaye kupata nadhara usiku kama ule, khalas, huyo haadhibiwi maisha. Kivipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu humprotect, hafanyi mambo ya kuadhibiwa ule usiku. Lakini sasa sisi ule usiku ndio siku ya vunja jungu, pata potea. Ambia bwana, maana yake kuna watu subhanallah, una kimada lakini akifika Ramadhani mwambia bosi, sasa hivi wewe kaa kivyako na mimi nikae kivyangu, tutaonana baada. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ule usiku ambao sisi twaita ni vunja jungu, ni mfungo, ni siku ya mandari, ndio Mwenyezi Mungu huangalia waja wake namna gani. Huyu hamu yake ni siku vunja jungu wala kuvunda chungu wala kikombe. Huyu ni kustakbil, areceive ile nadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ukiipata huwezi kuadhibiwa, huwezi kufanya mambo ya kuadhibiwa wewe. Mwenyezi Mungu kuwafikia kila jambo la kukupa maghfira ukalifanya, na kila jambo la kukusababisha adhabu ukaliepuka. Jaala Allahu Ta'ala siyamahu faridha, Mungu amejalia saumu ya kufunga mwezi kama huu ni faradhi. Wa qiyama lailihi, kufunga mtana ni faradhi, ila kwa wale ambao kwamba mgonjwa au msafiri au ana kadhalika ni ulida zaminun, amezaliwa kuanzia azaliwe ni mepoza ziungo, yani wale ambao ni abnormal, hatamwambia wewe lazima kufunga, lakini maadamu mzima waweza. Na tahadharini jamanini, sio mwe haraka daktari atakwambia hey, sifunge. Mwaulize yule daktari, wewe wajua maana ya kufunga? Wewe wajua hili neno la sisi Ramadhani, wajua ni kitu gani? Wengine hajui. Yeye uona wewe kukaa na njaa tu. Wajua mimi nikitukulia Ramadhani kukaa na njaa nitashikwa na njaa. Nikitukulia Ramadhani mimi kuna vitu napata kila nikiwa sili, kila kiwa sifanyi mabaya, kila kiwa sifanyi machafu, kuna vitu napata, ndaa haikushiki. Jamanini, alhamdulillah, tushukuruni. Tukiwakumbuka watu wa zamani wakiishi kwenye madesert, hawana mafeni, madirisha kama sehemu ya kupitia ndiwa, walikifunga namna gani? Sura tutakavyolalamika sisi, bado tunazo wasaili al-irtiyah, njia za kuweza kujipumbaza na saumu. Utapata mai baridi wewe kutoka kufungua, na alhamdulillah misikitini siku hizi hushinda hata hoteli kwa futari, kila mmoja huyu ataiwe. Hata kuna watu wengine miskini, tusidhaniane mabaya, lakini huya magharibi msikitini kwa ajili ya ndio utapata futari kabisa. Utaipata wapi usipoipata msikitini? Wa qiyama lailihi tatawwan, ama usiku kufanya ibada, kuswali tarawehe, kuswali tahajjudi. Maana siku hizi kuna na sunna ya tahajjudi, alhamdulillah, ikithiri nzuri, ikithiri. Lakini nataka niwape nukta hapa. Tahajjudi ni swala ya siri. Tahajjudi si swala ya kujulikana. Sijakwambia usende kuswali msikitini, lakini nakwambia uzuri wa tahajjudi. Angalia hata tarawehe, Sayyidina Umar alinena yeye, mwenye kuswali jamaa fabiha wa ni'am, mwenye kuswali nyumbani ni bora zaidi. Hata swala tarawehe, hii swala tarawehe, kwa wewe mwenyewe unataka kuswali nyumbani ukwambie wewe tarawehe, twaweza kuswali kwa jamaa, swali pengine wewe upata khushui kuona manake kuna watu hufikiria zile idadi ya rakaa 20 kule. Usifikirie 20 waziswali, fikiria 20 wazipata. Jua sisi katika ibada tu ndio ufikiria idadi. Sasa wewe uambiwe mimi nitakulipa 8,000, mwingine akwambia mimi nitakulipa 20,000. 20 nyingi. Ndio nena nyingi. Sasa usifikirie, si asema waswali raka 8, alhamdulillah, Mungu awatakabalie na wabarikie. Maana kuna wengine hata raka moja waswali. Sitotaka na ule asoswali hata moja ndio swali hizo 8 nawe. Lakini sitaki ufikirie wewe waswali raka ngapi. Fikiria wewe wapata katika raka ngapi. Ukifikiria mimi kila nikiswali nyingi napata wingi. Wakati Imam Malik watu wakiswali raka 36, kwa sababu ya watu wa Maka wa kila kiswali raka 4 hutufu mara 7. Raka 4 kisha wakitufu tawafu 7, raka 4 kwa zile 20. Fikiria baba, haingekuwa mimi na wewe wa kupanga hesabu ya 28 kufikiria bora wapi, ingekuwa hiyo. Wao kila wangeswali raka 4 Maka walikitufu mara 7, kisha ndio ikaitwa tarawih, yani yatarawahuna, wakiipumbaza, wakijipa nishati tena ya kusimama baina kila raka 4. Watu wa Madina wakaona sisi tutatufua. Imam Malik akawawekea, basi nyinyi hizi raka 16 ni kureplace zile tawafu ambazo wao wanazitufu.
36 walikiswali. Ingekuwa kwetu huko sijui la ilaha illallah. Sasa tahajjudi ni kitu kizuri, lakini kila tahajjudi ikiwa wewe pweke mahala faragha, hakuna akujuae. Lakini siku hizi tahajjudi na nawali. Hivi kuna watu watamani ikianza Ramadhani ianze na tahajjudi. Na nawali imekuwa. Mwenyezi Mungu awabarikie wale walioweka wale wamewavuta watu msikitini si haba. Kila wewe ukiweza kumvuta mtu msikitini kwa jambo lolote fanya. Bora aje tu. Na nia yake inshallah msikiti utambadilisha. Man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi, atakayekujikurubisha Ramadhani kwa mambo ya khairi. Ramadhani kurubisha kwa mambo ya khairi. Zidisha kuna mitezo haianzi ila Ramadhani. Miskini. Kuna gemo hazianzi ila Ramadhani. Tuwaomba wale wenye my PlayStation hela wafungieni vijana sasa. Waateni Ramadhani waende madarasani. Hakuna skuli, hakuna madarasa. Ate hao watufungie, lakini na sisi wenyewe tusijifungulie milango mingine. Tujifungulie. Man takarraba ilayhi bi khaslatin min alkhair, mwenye kujikurubisha ndani ya Ramadhani akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na jambo lolote la khairi. Usipoteze wakati wako. Wakati ni wazungu kwambia time is money, lakini wakati ni bora kuliko senti. Kwa sababu wakati waweza kutuma senti, lakini senti huwezi kununua wakati. Huko mwenye senti akaliwahi kununua wakati? Hakuna. Lakini mwenye wakati aweza kufanya nini? Kutuma nini? Pesa. Wakati ni thamani zaidi kuliko, kwa sababu wakati ndio maisha yako. Kaman adda faridatan fi ma siwahu wa huwa shahru sabr. Hunu ni mwezi wa kuvumilia, ni mwezi wa kustahamili, ni mwezi wa kusubiri. Usubiri katika taa, usilalamike, na usubirishe katika mabaya, usijiingize. Lazima tuwe na balance huku na huku. Kuna wengine husubiri katika saumu, lakini mtu tu akimwangalia vibaya, unaangalia nini wewe sasa? Angalia lako. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tena kuna na watu wana tabia kuambia mimi bwana nikifunga huwa mkali sana. Si ukifunga huwa mkali sana. Na hapa itakuja swala, tumeambiwa shetani si ufungwa. Mbona mimi kifunga? Kuna wajua shetani Mungu ameweka kwa wale ambao kwamba wao wako mbali na shetani. Kuna watu wao wenyewe mashetani ufungiweni. Sasa ufungue wewe. Kuna mtu hahitaji shetani, tayari mwenyewe shetani. Kuna watu shetani wapiga saluti bwana. Salala wewe umenishinda. Kabisa. Kabisa. Mmoja ni wafanyao kitendo cha kaumuluti. Mmoja afanya kitendo cha kaumuluti. Shetani anasema mimi nimefanya mambo yote la haya. Hapa si haya hapa. Ha? Shetani hukimbia kiona mahala kaumuluti, salala hawa mwisho. Ona? Sasa kuna na watu Ramadhani hawahitaji shetani. Ye mwenyewe kitambo ni shetani. Na jamanini tusisingizie kila kitu, saa nyingine sisi usingizia shetani, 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 shetani. Wajua ile wasufidati shayatin ni kwamba shetani hawezi kukuattack. Lakini mimi niwaeleze kitu kimoja. Wajua shetani ni mfano wa waves za redio. Wajua mawimbi ya redio. Sasa ingine utasikia mtu amefungua redio kwambia leo channel haiko au hapa siipati vizuri. Sasa ni wewe ujiweke position ule shetani asikupate vizuri, kwamba zile waves huwa ziko mbali, lakini kuna wengine hujipeleka wao wenyewe kwenye zile waves. Unasema shetani hakufungwa, ni wewe umejipeleka zile waves. Yeye kuja kama siku za kawaida hizi haji, lakini zile waves bado wazituma wao. Sasa yule ambaye kwamba hakujiprotect, atashika channel. Sasa kuna wengine tena wa clear, nasikia vizuri, ndivyo shetani naye pia kufikia hapo. Na kuna wengine ndio sasa huwa ni wale mara kidogo shetani akimpitia kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tadhakkaru fa idhahum mubsirun, hukumbuka. Subhanallah, namna gani mimi Ramadhani yote ni Taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi kana kaman adda faridhatan fi ma siwahu. Ukifanya jambo lolote ambalo si lazima, huwa kama ulofanya la lazima katika miezi mingine. Jambo si lazima, lakini ukilifanya thawabu zake kama ulofanya la lazima, maana thawabu zake ni nyingi. Wa huwa shahru sabri wa sabru thawabuhu aljanna, ni mwezi wa kusubiri na subra thawabu zake hazina ila peponi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa shahru almuwasa. Ehe, hapa sasa Ramadhani ni mwezi wa kupumbazana, sio wa kuipumbaza. Kuna tofauti kuipumbaza na kupumbazana. Nini maana ya kupumbazana? Yaani ni mwezi wa kuweza kuangalia hili la mtia dhiki mwendani wangu usimfanyie, hili la mfurahisha mwendani wangu umfanyie. Sio wewe hukumu una mtu wa mdai, ikiingia Ramadhani ndo kila siku message, bosi pesa zangu, bosi fanya bidii bwana. La taratibu, mstahimilie, umemstahimilia siku zote, ila Ramadhani shahrul muwasa ni mwezi wa kutiana furaha. Ramadhani ni mwezi wa kutiana furaha, si mwezi wa kutiana maudhiko. Wenye uweza wa kuwapunguzia watu chakula wapunguzie. Kuna watu Ramadhani sasa ndio watapandisha bei. Wajua lazima mtu wataka hutaki bidhaa hii utainunua. La, hunu ni mwezi wa kupumbazana, hunu ni mwezi wa kusikitikiana, huu ni mwezi wa kuhurumiana. Shahrul muwasa, sio mwezi wa kukazana, sio mwezi wa kubanana. Ni mwezi wa kutukuliana utaratibu na upoe. Wa shahrun yazdadu fihi rizqul mu'min, ni mwezi ambao kwamba huzidi riziki ya mu'min, huzidi yewe. Ramadhani wana gharama zimekuwa juu, ni wewe umezizidisha, lakini gharama haziwi juu. Riziki, angalia Mungu hubarikia Ramadhani ajabu, mtu tu huitia hamu, itakuwaje itakuwaje. Angalia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu hakutulazimisha sisi kujua kesho tutamwabudu vipi. Ataka leo leo. Kwambia wewe hakikisha ibada ya leo, mimi nitakuhakikishia riziki ya kesho. Wewe muhimu tu hakikisha ibada ya leo. Wewe sasa hivi hakikisha ibada ya Ijumaa, baada ya Ijumaa utakula nini? Mwatie Mungu. Mwenyezi Mungu katika riziki alitangaza tangazo hili, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah. Ikiwa wewe utatoka kwenye chama hichi au kwa lugha ya kurengwa, maana yake ni lugha ya kurengwa. Unajua kurengwa? Kurengwa ni kuwa wewe uko kwenye mrengo, ndio ukawa umerengwa. Kwenye mrengo huu wa Mwenyezi Mungu, utamwambia na haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu asema hakuna chochote kinachotembea katika ardhi ila dhamana ya kukiruzuku ni juu yangu mimi. Lakini sasa yategemea mimi na wewe, hii dhamana twaitukulia kiasi gani? Twaipa kipaumbele gani? Wallahi kuna watu sasa hivi hawaitukii Ramadhani, lakini wana hofu na Ramadhani kwa ajili ya futari tu. Usiwe na hofu. Hakukufaradhia saumu akakusahau namna ya kukulisha kabisa. Atakulisha kwa namna ambayo kwamba wewe min haythu la yahtasib. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia waman yattaqillaha yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwanzo atakutafutia njia ya kupata ufunguzi. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema lau mbingu na ardhi zitashikana, mbingu na ardhi zitashikana, kuna cha kutoka hapo? Sio sakafu hii ukanena mtabakia kwenye zile pila mbili. Mbingu na ardhi zimeambatana kuambatana. Anena Mwenyezi Mungu atamjalia yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu upeno penyenye ya kuweza kuvuya, kwa sababu amesema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Katika kila jambo wewe utapata makhraj. Wewe hakikisha hili tu, lipi? Takwa Allah. Ukimwogopa katika kila jambo, hukosi ndiye namna ya kutoka katika lile jambo, hukosi ndiye ya kutoka katika lile tatizo, hukosi ndiye ya kutoka katika lile shida. Lakini Sasa sisi hatumuogopi, tutafanya kwa njia ambayo Mungu haitaki, kisha wataka Mungu akupe njia ya kutoka katika lile tatizo la. Hebu fanya kwa njia itakao Mwenyezi Mungu. Hii Ramadhani imekuja, msahilishie mwenzako katika biashara, kisha upate matatizo ya KRA au nani, utaona namna atakavyokutoa. Lakini wewe uandikize watu KRA na wao wakupate. Sheikh, niomba na mimi Mungu bwana, wamenikoma hapa, uliwakoma waja hapa. Huwezi wewe kuwasahilishia waja alafu kuwe kuna kidudu mtu naye atataka kukubana. Lazima Mwenyezi Mungu atakupandia. Man fattara fihi saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga, mwenye kumfuturisha, sikiza hapa, mwenye kumfuturisha aliyefunga, kana lahu maghfiratan lidhunubihi. Ya salam. Jamanini, leo hapa tuna wafanyabiashara wadogo wadogo, inshallah Mwenyezi Mungu awakuze wawe wakubwa wakubwa. Lakini kwenye biashara ya kidunia yatakiwa uwe na mwahitaji rasilimali kubwa, mwahitaji capital kubwa. Lakini biashara na Mungu haina haja ya capital kubwa, wala haina haja ya jina kubwa, wala haina haja background sijui nzuri wala mdhamini. Yataka ikhlasi tu na kujitolea. Mwenyezi Mungu atuambia, ukimfuturisha mwenye kufunga, kana lahu maghfiratan min dhunubihi. Wakati umetukua deni hapa na hapa na hapa na pale na pale na pale na pale, na ni wachache siku hizi ambao hawana deni. Hiyo serikali udaiwa, itakuwa sisi tulioko chini ya serikali, si serikali zote, lakini nafikiri katika serikali zidaiwao ya Kenya number 1. Na cha ajabu, ikopeshao serikali walipao wananchi, na ziko hukopeshwa kwa ajili ya wananchi, lakini wana wananchi hakuna patacho. Ona sisi upata katika hizi zikopeshwao upata hadhi ya kulipa. Hadhi yetu si kulipa tu. Kuna watu upata lakini wajue wapata moto, kuwa na wawe na hakika, waamini wasiamini, ndio leo lilioko. Watulipishe sisi tutalipa, hatutaki, lakini na wao wajue kuna moto huko. Tena uovu saa nyingine ni hayo kwamba umemdhulumu mtu, yale makosa aliyofanya yule mtu atakwenda kukupa wewe kwa sababu ulimdhulumu duniani. Na wakopeshe sana, na wasiogope kwamba sisi tutalipa sana. Manake wallahi haya maisha yetu sikitisha hapa Kenya. Uganda mafuta ni rahisi kushinda Kenya, na mafuta ya Uganda upita Kenya. Mafuta baina ya Kenya na Tanzania takriban shilingi 28. Siku ya Tanzania utimba mafuta. Tanzania population ni kubwa kushinda Kenya. Tatizo liko wapi? Kila mwali wa tatizo liko wapi? Na tutalirudia lile lile tatizo. Nitaueni hao hao wenye matatizo. Maana kila yao unayopanga kukopesha. Ala kuli hali nitakapo ni hapa. Mekopesha hapa na hapa. Ukaambiwa bwana, ukifanya jambo fulani utasamehewa deni. Na ile jambo katika mtazamo wako very easy. Manake hili jambo alilotuambia Mtume ni sahali. Man fatara saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga. Kwa nini atague hili? Kwa sababu alijua hakuna afungaye hawezi kufuturisha. Hakuna. Nitakueleza kwa vipi. Sababu masahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laysa kulluna yajidu ma yufattiru bihi saim, si kila mmoja katika sisi anao uwezo wa kufanya nini? Kufuturisha. Na hii lugha mtanambia mimi Sheikh, singine tuisa tutakula wapi? Walidaini mtuzi qardha. Asikiza Mtume jibu alijibu mapema. Akasema Mwenyezi Mungu humpa thawabu ya hizi au kufutiwa madhambi kwa hili jambo, ukamfuturisha mwenzako na ubaye wa tende au tama la maziwa au tama la maji, ile tupa mai uliopewa wewe hii. Simba, kuna watu mashallah gawanya gawanya mai, sijui kama wako, maana yeye unaona ingia msikitini nimepewa mai, Mwenyezi Mungu amtakabalia huyu alotoa.
Amnishe na yeye inshallah siku hiyo mai ya Kauthar. Sasa kufunga umepewa tupa mai, ukipewa fanya bidii ayao na wewe mpele yako. Bila shaka ule alotoa na yeye atafanya nini? Si atakupa tena, akakuona wewe umetoa, lakini na wewe utaambiwa na wewe umempa, kwa sababu mimi ukinipa hii sasa imekuwa ya nani? Si yangu mimi, kama nimeitukua tu hapa, lakini nakupigia mfano, si ya nani? Nakupigia mfano. Hii tupa tunene mmepewa mimi, huwa ya nani sasa? Alonipa khalas, yeye ashapata fahamu ya kunipa, na mimi nikikupa wewe. Kwa maana hiyo tumeketi tufungua mwadhini, si kuna tende pale, ipeke mkono itukue, mpe mwenzako ashike mkononi. Yule akifungua, wewe utapata fahamu kwa wewe ndio uliompa tende, na yule aliyoajalia kaiweka sahanini amepata fahamu ya kuwa wewe ukaitukua ile kuwa ni nini, lakini kila mmoja kwake. Tuko angalia, Mtume aligonga mbali jamanini, tusalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubaya wa tende akwambia, alhamdulillah, ni nadra kupata hata maskani. Watu fungua mwadhini hakuna nini? Hakuna tende. Tukua wewe mpe. Na yeye akipewa sasa na wewe tukua na wewe mpe. Na, angalau tuwe mimi nimekufuturisha na wewe umefanya nini? Khutba ni ndefu, wakati ni mfupi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Inshallah nitaendelea nayo magharibi, kwenye darasa la magharibi nitaendelea nayo hii, utaweza kuipata ukamilifu wake kwenye channel yangu.